Heshima na utukufu vinastahili tumpatie Mungu wetu. Ninakusalimu sana, shalom shalom. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Philip Mbasha wa Kanisa la Neema ya Wokovu na Uponyaji, lipo mkoani Dar es Salaam, maeneo ya Chanika. Sehemu nyingi sana za mitandao ya kijamii nafahamika Nabii wa Ndoto kwa sababu ya maarifa ya ufasiliji wa ndoto. Kwa wale ambao umepata neema ya kunisikiliza leo, nataka nizungumzie kitu kikubwa sana ambacho kinaweza kusababisha maisha yako kufanikiwa au maisha yako kuwa kila siku ni yale yale, hayabadiliki. Hichi kitu kinafahamika kama nyota. Yamkini umeshasikia watu wengi sana wanazungumza kwa habari ya nyota, wengine wanabashiri nyota, wengine wanasema una nyota kali, una nyota ya punda, una nyota ya nge, una nyota ya simba. Na zaidi ya yote unaweza kuambiwa watu wana nyota ya pilipili. Yote sawa tu. Lakini mimi nimekuja kukujuza vitu muhimu sana. Cha kwanza ni kukuelezea nyota ni nini. Kitu cha pili kufahamu aina za nyota, na kitu cha tatu vile wachawi wanaweza kuchukua nyota yako na kuifunga. Huwa wanafanya kitu gani? Wanatumia mbinu gani kwa ajili ya kufunga maisha yako? Nitegee sikio ili tujuzane. Unaposikia nyota unaelewa nini? Nyota ni kiashiria cha rohoni kinachoonyesha maisha ya mtu kwamba baadaye anatakiwa kuwa nani. Nyota inaweza kuelezea mafanikio ya mtu. Nyota inaweza kuzungumzia hatima ya mtu. Watu wengi sana hawaelewi. Nyota iko kibiblia kabisa, ila tu kubashiri nyota Mungu hapendi. Unajimu wa nyota Mungu hapendi. Naomba nikupe kwanza ushuhuda wa kwangu mwenyewe. Kipindi nimemaliza shule ya msingi darasa la 7, kuna siku nilikuwa napita mahali nikakutana na mbaba mmoja, akanisalimia vizuri, akaniambia kijana wangu, habari yako? Nikamwambia salama mzee wangu, shikamoo. Akaitikia vizuri yule baba. Yule baba akaniuliza, samahani, nina swali nikuulize. Nikamwambia karibu. Akaniuliza swali la kwanza akasema, je, kwenye familia yenu kati ya baba na mama ni nani aliyefariki? Maana naona kuna mtu amefariki. Nikamwambia aliyefariki ni mama yangu. Alinishangaza kidogo kwa sababu simjui. Ikabidi nimjibu ni mama yangu. Akaniambia basi sawa, na kwenye familia yenu ninyi mmezaliwa watano. Ni kweli kabisa, sisi tuko watano. Akanishangaza tena. Nikawa navuta kumbukumbu, labda huyu mtu ananijua, ananifanyia masiala. Akaniambia kitu kingine, akaniambia samahani, kuna kitu nataka niangalie kwako ili nikusaidie. Akaniambia nipe tu mkono wako. Nikampa mkono. Akasema sio mkono wa kulia, nipe wa kushoto. Nikampatia mkono wa kushoto. Alipotazama mkono wa kushoto alishtuka sana, afu akakaza macho. Akaniambia kitu kimoja, akaniambia wewe una nyota kali sana. Akaniambia wewe utakuwa ni mtu mkubwa sana na baadaye utakuja kuwa mtumishi wa Mungu mkubwa sana. Alivyoongea vile, mimi sikuwa na uelewa kama kweli siku moja nitakuja kuwa mtumishi wa Mungu kama anavyoongea nawe hapa. Lakini yule mtu aliniambia, akaniambia kuna mtu mmoja unamfahamu, akamtaja jina. Yule mtu alivyomtaja tu, nikamwambia ni kweli namjua, ni wa kijijini kwetu. Akasema huyo ndiye hufanya kuifunga nyota yako ili isiendelee kukua. Kuna vitu alifanya akazuia. Ila the way anaongea, mimi mwenyewe nikawa nakumbuka kabisa kijijini, maana kijiji kizima kinamfahamu yule mtu kwa habari ya mambo ya kichawi. Kwa hiyo nikaanza kumwamini, nikajua huyu mtu atanisaidia kweli. Akachukua karatasi tu, ilikuwa kama kigazeti fulani, akakikunja vizuri kama sigara. Akaniambia kunjua mkono, nikakunjua. Akachukua akaweka kwenye mkono wangu, akaniambia funga mkono, nikafunga. Nilipofunga mkono akaniambia temea mate kidogo. Kwa hiyo nikatemea mate kwenye juu ya viganja vyangu hapo. Nilipomaliza kutemea hivyo, akaniambia sasa fungua. Nikafungua. Nilipofungua, cha ajabu nilichoshangaa ni kwamba ile karatasi ilipotelea pale kwenye mkono. Akaniambia ile karatasi usiwe na shaka, hiyo karatasi ndio inaenda kuifuata ile nyota yako alipoichukua. Akanipatia maelekezo, akaniambia sasa unachotakiwa nenda nyumbani. Ukifika nyumbani usiongee na mtu yeyote. Akaniambia ukifika nyumbani kuna kipochi kiko hapo, chukua hiyo pochi usiifungue, ilete kama ilivyo. Sasa nilivyoichukua nimeingia ndani nikabeba ile pochi, kweli nilikuta pochi pale. Ila wakati natoka, kwa bahati iliyo nasema ni bahati sio mbaya, ni nzuri. Natoka tu mlangoni nikakutana na dadangu. Dadangu akaniuliza unapeleka wapi hiyo pochi? Nikakosa cha kumueleza. Akaninyang'anya akairudisha. Ila baadaye ndo akili yangu ikaanza kufunguka, nikasema kule bwana mimi sirudi. Na kweli sikuweza kurudi. Lakini yamkini hichi ninachokiongea hata wewe umewahi kukutana na watu wa aina hiyo. Yule mtu alikuwa ni mnajimu wa nyota na ni kweli kabisa anaelewa kila kitu, kwa sababu alichozungumza kwamba mimi nitakuja kuwa mtumishi wa Mungu mkubwa, yamkini leo sio mkubwa sana, lakini ndio tayari nimeshakuwa mtumishi wa Mungu. Mambo haya ya nyota yapo kibiblia, yapo kabisa kibiblia. Naomba nikuelezee makundi mawili ya nyota. Nyota imegawanyika katika makundi makuu mawili. Kundi la kwanza ni kundi la utawala, kundi la pili ni kundi la umiliki. Kwa hiyo nyota inagawanyika kwenye kumiliki na kutawala. Hapa unaweza ukaona kama ni vitu vinaweza vikabebana, lakini vinatofautiana kwa sababu kuna mtu anaweza kawa ni mtawala, tuseme Wa serikali za mtaa, ni mwenyekiti wa mtaa, yeye ni mtawala wa mtaa ule, ila kuna watu ambao wanakaa kwenye ule mtaa, wenyewe sio watawala, lakini wamepewa kumiliki. Na maisha mwenyekiti wa mtaa anaweza kaa na watu wanaoongoza ambao wanamiliki vitu vya thamani kuliko yeye, hao ni wamiliki. Sasa naelezea nyota ya utawala kibiblia ilikuwa wapi, alafu nitakuja kuelezea pia nyota ya umiliki kibiblia ilikuwa wapi. Nyota ya utawala kibiblia, tunamwona mtu mmoja anaitwa Yusufu. Yusufu alikuwa na nyota ya utawala. Yusufu anaota ndoto, jua, mwezi, vyote vinainamia, vyote vinainamia mahali pamoja. Kwa hiyo Yusufu alivyokuja kuota ile ndoto akaipatia fasili. Fasili ya Yusufu tuliona ikaingia kwenye vitendo. Tunaona Yusufu aliota hiyo ndoto, lakini Yusufu akaja kuwa mtawala kweli. Anza kuelewa kwamba kilichompeleka Yusufu kutawala sio elimu. Yusufu hana elimu yoyote, ila Yusufu anakabidhiwa kwa waziri wa chakula, waziri yani mtu wa pili kutoka kwa Farao. Unaweza ukaanza kuelewa kwamba kilichompeleka Yusufu kwenye hiyo nafasi ni ile nyota ya utawala. Kwa hiyo nyota ya utawala ndio imemfanya Yusufu akae kwenye hiyo nafasi, vinginevyo asingekaa kwenye hiyo nafasi. Yesu Kristo mwenyewe alikuwa na nyota ya utawala. Maana ukija ukiangalia kuna mtu anaitwa Barak. Barak anaanza kumtafuta mtu anaitwa Balaam, anamwambia nitabilie, kwa maana naona jeshi la Waisraeli wanakuja kupambana na mimi, itakuwaje? Tunakuja kuona Balaam anaenda sasa kwa ajili ya kuzungumza na ubashiri wa nyota za watu, analeta ubashiri wa nyota. Balaam alipoingia kuangalia, alikuja kuona kabisa Israeli inakuja, inaingia, na Israeli inakuja kuwa na nguvu, inazidi. Lakini zaidi ya yote akamrudia Baraka akamwambia kuna nyota nimeiona ni kubwa sana, na ile nyota ni ina nguvu sana, itakuja kutawala. Hiyo nyota aliyokuwa anaiona Balaam kipindi hicho ndio alikuwa anamuona Yesu kuzaliwa kwake. Ukitaka kuamini Yesu alikuwa na nyota ya utawala, unaweza ukaliona hili kupitia kina mamajusi. Kina mamajusi toka mashariki ya mbali waliona nyota. Nyota walioiona ni nyota ya mtawala, na kukuonyesha kwamba ni nyota ya mtawala, walipita kwanza kwa mfalme, wakamwambia mfalme, tumeona nyota ya mtawala mwingine anazaliwa katika eneo lako. Mfalme akamwambia, nendeni, mkishampata huyo mje mnijuze, ili lengo amuue mapema kabla utawala wake haujajulikana. Ila walivyofika kule Mungu akawatokea. Ila walivyofika kule malaika akawatokea akawaambia, msirudi tena kwa mfalme mkitaka kuwa hai. Sasa hapo utaanza kuelewa kumbe kina mamajusi walienda ili waisujudie ile nyota, walikuwa wanajua ni mtawala amekwisha kuzaliwa, ingawaje watu wote hawajui kama mtawala aina gani aliyezaliwa. Nyota yako inaweza ikaamua kwamba wewe uwe ni mtawala au uwe mmiliki. Ibrahim unayemjua wewe, Ibrahim alikuwa na nyota ya umiliki, maana Mungu amempa kumiliki sasa ardhi, alafu anakuja anamtokea anamwambia Sara kwamba atambarikia uzao, Sara atamiliki mataifa. Tunaanza kuona Ibrahim anamilikishwa mataifa, lakini cha ajabu ni kwamba wakati Sara anaingia na Ibrahim wako kwenye nyumba ya Farao, Farao mfalme alimtamani mke wa Ibrahim. Biblia anasema alipotamani kulala naye, malaika wa Bwana akamtokea kwa njia ya njozi, akamwambia tayari umeshakufa wewe, mguse tu utakufa. Na akamwelekeza maelekezo kwamba unatakiwa ubebe tena, ubebe sadaka uipeleke kwa Ibrahim, maana huyo ndio kuhani. Angalia vizuri, yani ameenda ugenini, lakini anafika ugenini, baada ya kufika ugenini mfalme anamheshimu tena, anampa sadaka yeye, anampa mali zote, anamfungaishia na chakula. Huyu mtu alikuwa na nyota ya kumiliki, anaweza kumiliki. Ibrahim anamiliki. Sasa kwenye ulimwengu wa roho hapa, ukikosa ili kundi la utawala, ukakosa na kundi la kumiliki, utakuwa ni msindikizaji. Vile vile yako mambo mawili tu ambayo yanaweza yakasababisha wewe kupoteza nyota yako kabisa. Jambo la kwanza ni kufungwa na wachawi wenyewe, na jambo la pili ni wewe mwenyewe unaweza ukasababisha nyota yako kuifunga. Naomba nielezee jambo la kwanza. Wachawi wana tabia ya kuchukua vitu vya kwako. Kwa mfano, wanapenda sana kuchukua jasho, wanaweza kuchukua kucha. Kucha hususan, kuna watu wana kucha zinakuwa na doti doti nyeupe. Anakuta kucha lakini zina doti nyeupe. Wanaweza kuchukua kiganja cha mkono wako, yani kwenye mkono wako hapo kuna herufi hiyo unaiona N M, hiyo inaweza kuelezea kabisa nyota yako vile ilivyo. Kwa wakishachukua wanaenda wanafanyia dawa zao, wanachanganya, alafu wanaenda sasa wanaweka kwenye makaburi, wanafukia kwenye makaburi. Au wanaweza wakachukua wanaenda kuzika mahali ambacho ilikuwa ni kisima cha zamani sana, ila kisima kilishakauka muda. Kwa hiyo wanaweka hapo na nyota yako inakuwa imekauka kabisa. Wanaweza wakaenda wakafukia katikati ya jalala. Sasa wakitaka kukukomoa wanafanya hivyo, kufunga mambo yako wanafanya hivyo. Lakini kuna mtu mwingine ni mchawi, yeye haendi kuifukia, ila anainunua, yani anaichukua ile nyota yako, anaenda kuitumikisha yeye, inampa faida, inamuingizia faida. Kwa wanafanya hivyo wachawi, na watu wengi sana wamefungwa kwenye hili eneo, kwa sababu unakuta wachawi wanatumia nyota zao. Wao wanaishi hawana kazi, hawana biashara, hawana mwelekeo, elimu wameshindwa kusoma. Sio kwa sababu hawana mwelekeo, ni nyota yao ilikwisha kuchukuliwa, kuna mahali inaingiza faida. Sasa niko hapa na kutamkia kwa jina la Yesu aliye hai, kila aliyechukua nyota yako na irudi Kwa damu ya Yesu aliye hai. Vile vile kuna hii unaweza kusababisha we mwenyewe tu binafsi, hususani kwenye kushiriki tendo la ndoa. Yaani pale unapo contact na mtu, hili ni somo refu sana, siku nyingine nikipata neema nitakuja kulielezea vizuri. Lakini unapoingia ku contact na mtu kwenye tendo la ndoa, fahamu kabisa mtu yule kama ana nuksi, kama ana mamikosi yamemwandama, kuna uwezekano mkubwa sana kama wewe ukiwa hauna kinga ya kimungu kwako, yani ile roho ya kwake kuingia ndani mwako moja kwa moja. Kwa hiyo ile roho inakuja inafunika baraka zako, zinakuwa hazionekani tena, inafunika nyota yako inakuwa haionekani tena. Usipende sana kushiriki tu tendo la ndoa na kila mwanamke unayemuona, kila mwanamume unayemuona. Wengine ni wazuri kwa kuwaona, ila ni wabaya kwa sababu anakuja kufifisha nyota yako. Unaposhiriki tendo la ndoa, yani hapo kwenye tendo la ndoa kwa makini sana. Mtu ambaye anauelewa huu anaweza akaelewa, kwa sababu kuna mtu ambaye ukikaa naye, ukishiriki naye tendo la ndoa, inaweza kuwa ni sababu ya wewe kufanikiwa. Hata kama yeye hana kazi, ila nyota yake tu, wewe utaenda kazini, utabarikiwa, utafanikiwa, kwa sababu umeshiriki na mtu ambaye ana nyota kali. Na kuna watu pia tunafanikiwaga kwenye maisha yetu kwa sababu nyuma yetu tumeoa, labda umeoa mwanamke, alafu mwanamke ndo ana nyota kali, yeye anasababisha baraka zitokee, japo ni mama wa nyumbani. Sasa ili watu wengi wao hawalijui, unakuwa unajua tu kwamba mimi nipo, kumbe yule mwenzio anafanikiwa kupitia wewe. Na watu wengi sana ambao ni washirikina huwa wanatafuta mtu mwenye nyota ambayo itawasababisha wao wafanikiwe. Niko hapa natamka kila mtu aliyeshiriki kuibeba nyota yako na irudishwe kwa jina la Yesu. Nyota walizoweka kwenye makaburi zirudi kwako. Nyota ambazo wamefikia kwenye visima vilivyokauka zirudi kwako. Nyota ambazo wamebeba wamefikia kwenye majalala zirudi kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Natamka na ikawe hivyo. Ninyi ambao mnaenda kwa waganga wa kienyeji, mnisikilize kwa makini kabisa. Wale waganga wanaoambia una nyota fulani, una nyota fulani, waganga wengi sana mmewaachia nyota zenu kwenye vilinge vyao, kwa sababu yeye atakuachiaje wewe uondoke na nyota nzuri yenye faida, afu yeye abakie pale akose wateja? Nyota yako anaibeba, anakuibia kwa sababu wewe huioni. Yeye anaiona, anaichukua, inabakia pale, unaondoka wewe ukiwa kama boksi tu, hamna chochote. Biblia inasema kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kwenda kwa wanajimu, waanguzi wa nyota ni kosa kubwa sana kwenye ulimwengu wa roho. Biblia inakataza kabisa. Biblia inasema Kumbukumbu la Torati 18:10, asionekane kwako mtu ampitishaye mwanaye au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mtu mwenye kubashiri, wala mshihili. Kwa kumbe ukienda ukionekana unaenda kupigiwa bao, unaonekana unaenda kuangalia nyota yako. Watu wengi sana, hii naongea tena kwa msisitizo, watu wengi sana nyota wameziacha kwenye vilinge vya waganga. Nyota yako iko hapo, mwenzio anaitumia. Ni aheri uamue uende kanisani, ni aheri uamue ukamtafute Mungu binafsi. Ukienda kumtafuta Mungu, inamaanisha Mungu ataachilia ulinzi wako juu ya nyota yako. Tunaona nyota ya Yesu, Yesu bado hawezi kuongea, ila ulinzi, malaika wakasimama wakailinda ile nyota. Ndio hiyo nyota ambayo tunaiona mpaka sasa hivi, ndio nyota ambayo inaongoza kwa ulimwengu mzima. Hakuna mtu amjui Yesu. Sasa lazima uelewe kwamba lazima uipambanie nyota yako, lakini maarifa ya kupambania ni wewe kumtanguliza Mungu ili nyota yako iwe salama. Mungu akubariki sana. Usikose kwenye vipindi vingine vinavyoendelea.